Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana.
Pamekuwa na hali ya sintofahamu kwenye penzi la msanii mkubwa sana hapa Bongo na muangalia Diamond Platnumz na mwanamitindo Hamisa Mobeto, kwa kile ambacho kinasemekana ya kwamba kwa upande wa pili, yani upande wa mama yake na Diamond Platnumz, hawampendi kabisa Hamisa Mobeto na hawataki kusikia kabisa kwamba Diamond Platnumz ana mpango wa kumuoa Hamisa Mobeto. Ishu hiyo imejidhihirisha wazi baada ya mama yake Diamond Platnumz, Mama Dangote, kumpa kichapo kikali, yani kumpiga sana Hamisa Mobeto pale Madale, kwa kile ambacho kinasemekana ya kwamba hampendi na hamtaki kabisa kusikia kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz. Ni mara baada ya kusambaa kwa picha kadhaa kwenye mtandao wa Instagram za wigi la kichwani la Hamisa Mobeto ambalo limeonekana pale Madale kwa Mama Diamond na kusemekana kwamba baada ya Hamisa kupigwa alikimbia na kuacha wigi lile pale kwa Mama Diamond. Na mara baada ya muda fulani hivi Hamisa naye akaposti video katika ukurasa wake wa Snapchat akionekana amevaa wigi lile lile kichwani, hali ambayo ilizua sintofahamu kwamba je, amepigwa kweli au hajapigwa, au lile wigi basi ni wigi jingine. Na hii hali ya kutompenda Hamisa na kumtenga kuwa mbali na Diamond Platnumz haijaonekana kwa mama yake Diamond Platnumz peke yake, hata kwa dada yake na Diamond Platnumz ameonekana kumchukia sana Hamisa Mobeto. Katika page yake ile ya Instagram alimposti na kuandika pale chini kwamba ila jamani, tuacheni unafiki, amependeza sana mke wa chifu, hadhi yako ya kuolewa na chifu fulani hivi, mnavimba mbele, vibaraka pembeni wanawalinda, hujui tu. Na akaweka caption fulani pale ya kucheka akasema kwamba yani ungeenda ungefunika wote kasoro mama yangu, yani Mama Dangote tu. Naye Wema Sepetu akamjibu kwa kuandika thank you my forever wifi, alafu watu wajue tu kuwa yu shemeji na yu wifi haviishagi, hivyo ni mpaka kufa. So msipaniki timu watu wengine jamani, hatuna maana mbaya. Naye Esma pia akamjibu tena na kumwambia kwamba Wema Sepetu hauishii, wewe ndio forever we wa historia, mtoto wa watu, unajua kuishi, ulimpenda Nasibu na sio Diamond. Na baadaye tena kidogo mama yake Diamond Platnumz akamposti Wema Sepetu na kuandika pale chini kwamba wewe ni noma Sepenga. Naye Wema Sepetu akamjibu pale chini, asante mami yake mie, si unajua ninavyokupenda. Na mama yake Diamond pia akamjibu Wema Sepetu sana tu. Kwa hii hali ni sababu tosha kuwa mpaka sasa Wema Sepetu ndiye ambaye anapewa kipaumbele cha juu zaidi kuwa katika upande wa Diamond Platnumz na sio Hamisa Mobeto. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz mapenzi yake yanaonekana kuwa katika upande wa Hamisa Mobeto, kwani Diamond siku ya jana alionekana akiposti picha ya mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobeto akiwa amemvisha ile cheni yenye thamani ya juu sana kwa mtoto wake Dylan, kuashiria ya kwamba Diamond Platnumz alikuwa na Hamisa Mobeto nyumbani kwake, ishu ambayo inajidhihirisha wazi kwamba ile siku ambayo Diamond Platnumz alisema kwamba yeye binafsi watoto wake wote wanalala gorofani, na kuna video ambayo inasambaa Hamisa Mobeto akiiposti kwenye mtandao wake wa Snapchat akionyesha gorofa hiyo ambayo inasemekana ndio Diamond Platnumz amempangishia. Mimi sina la ziada, ni kuachie tu wewe mpenzi mtazamaji utoe komenti yako kuhusiana na swala hili ambalo linaendelea kati ya Diamond Platnumz, mama yake Wema Sepetu pamoja na dada yake Diamond Platnumz kuhusiana na issue nzima ya ndoa kati ya Diamond, Wema Sepetu na Hamisa Mobeto. Je, wewe una lipi la kukomenti kuhusiana na issue hii hapa? Usisahau kutupia komenti yako hapo chini kwenye comment section, kisha bonyeza alama ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, na kisha utaona alama ya kengele kwa pembeni ya neno subscribe. Hakikisha ya kwamba unabonyeza alama hiyo ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata kila habari kupitia hapa News TV. Alexander ni jina langu, na ukipenda ni The Clouds Man, na hii hapa ndio News TV.